Bwana Kitenge huyu ni blaza yake Ebitoke kabisa, yani ni moja kati ya mablaza ambao nafikiri wanaheshimiana sana. Amefanya moja kati ya kitu cha aibu kwa sisi wanaume tunaita Mr. Golden Voice. Unaweza ukalizungumzia hii swala kidogo?
Ye, katika mambo ambayo watu wengi hawajawahi kuiona kwamba yanaweza katokea ni hili jambo lililotokea hivi siku za karibuni.
Yeah.
Tukumbuke kwamba yes, Ebitoke ni kati ya watu ambao wametrend sana kwenye mtandao, lakini kati ya watu ambao wamemwamini sana Bwana Kitenge. Bwana Kitenge ni kaka yake Ebitoke, na tulikuwa watu wengi hatumfahamu kwa kweli.
Yes, of course.
Alikuja kufahamika kipindi kile wameenda kumvamia Bwana Yusufu Mlela na Beyonce wa Buza.
Mambo ya haya, picha ilianza wakati kipindi ambacho ameanza kupiga kelele kwamba sitaki mahusiano ya Mlela na Ebitoke, alafu kama Ebitoke akawa anakaza hivi analilia, akaanza kujitokeza kwenye mitandao, watu hawajui huyu nani huyu, mi kakake, yani hivi na hivi.
Kipindi Okay, ndo wakati Bitoke anaanza kulialia kwenye mtandao sana, ampila mwana nani dada yangu si nini.
Unakumbuka? Sijui na nini, anampurula vitu kama vile. Kwa hiyo alianzia pale kupiga kelele, watu ndo kumbe kuna mtu tena huyu naye nani huyu?
Lakini makali yake yalikuja kuonekana pindi ambapo ndugu yetu Mlela alitangaza kwamba anataka ongee na waandishi wa habari, na ndo muda huo huo yes, Beyonce akaingilia kati akiwa na Yusufu Mlela, wakaonekana wameuza sana sura, lakini tukamuona Ebitoke akaingia pale na kakake.
Penzi la nani? Aliingia na Bwana Kitenge, lakini Bwana Kitenge siku ile hakufanya vurugu, kumbuka.
Kakake Bwana Kitenge alikuwa ameamulia nani tu fujo, lakini Ebitoke siku ile alionyesha kwamba ni bondia hatari sana.
Ugomvi pale kwamba na Bwana Kitenge ni moja kati ya watu wenye mikwala ile mbaya, yaani bro na mikwala yule, unajua mambo yake ya sheria yale. Mimi nimesoma, ni mtu wa kitabu.
Sasa ndo watu wakaanza kujua kwamba Bwana Kitenge ni mtu wa namna gani, kwa sababu alisema Mlela hawezi kumsumbua kwa sababu yeye ni msomi na ni mwanasheria. Unajua kati ya
Hiyo kitu pia ilimpa heshima.
tasnia ambayo inaheshimika sana duniani na Tanzania, tasnia ya sheria inaheshimika sana kutokana na miko yao, wanaita jinsi wanavyojifunza na jinsi wanavyofanya vitu vyao katika hali ya umakini zaidi.
Mambo haya. Yes, unajua
Lakini Bwana Kitenge na pia alijitokeza na kusema kwamba vitu vyote ambavyo alikuwa anafanyiwa nani Ebitoke na Mlela, yeye alikuwa anashuhudia, kwa sababu yeye anasema yeye ndo mweka hazina.
Yeah. Alikuwa mtunza pesa.
Mtunza pesa. Unajua watunza pesa bwana wana sifa fulani hivi. Tunaona mtunza pesa ambaye alikuwa mtunza pesa wa Yesu alikuwa ni nani yule alimsaliti Yesu?
Haya mambo bana ya kwepeki. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho hivi unaweza ukamuita Bwana Kitenge Yuda eh?
Tunaweza tukamuita kama msaliti kwa sababu hivi karibuni tunaona Ebitoke hajafanya kitu.
Amemyuda hivi.
Lakini kabla ya hapo ikumbuke kwamba Ebitoke alisema kwamba anapenda sana kumwamini, yani kumpa kila kitu kaka yake kutokana na ile kwamba kaka yake ni mtu ambaye anaweza akatunza pesa vizuri.
Of course. Maisha sio ya kuaminiana haya kiasi hicho. Moja kati ya vitu ambavyo Ebitoke amelalamika ni kitu hicho pia kwamba nilikuamini sana. Nimekuleta mjini lakini pia nitakuvua nguo mambo yako kibao.
Lakini Bwana Samba, kabla ya Ebitoke hajaongea hivi, kuna video tulionyesha juzi inaonyesha Bwana Kitenge akiwa anakula bata.
Of course. Bwana Kitenge, moja kati ya vitu ambavyo unajua siku zote tumekuwa tukiviweka wazi, lakini watazamaji kidogo wanaweza wakawa hatuelewi. Kuna video ambayo tuliweka juzi kati hapa, moja kati ya habari ambayo tulikuwa tumemuonyesha mzee baba Kitenge akiwa na huyu mwanadada anaitwa Stella, ni Precious Stella anajiita.
Anaitwa Stella Beyonce Wabuza.
Huyu ndo yule mnamuita Beyonce, lakini ni Beyonce wa Buzi.
Ndio huyu dada ambaye inasemekana kwamba nywele zake tu ana milioni 3 nywele.
Milioni 3. Yule wa milioni 3 yule. Sasa Bwana Kitenge, yani mimi najiuliza sana, kutoka yule mwanadada ametoka kwa Mlela afu kaja kwa Kitenge, afu kweli hichi kitendo kimemuumiza sana Ebitoke, unajua.
Yeah. Unajua kwanza haileti heshima, kwa sababu hapo ndo unajua kwamba bwana, unajua mimi nilikwambia kuna kipindi ambapo Ebitoke amerudiana na Yusufu Mlela.
Haileti heshima of course. Yes.
Suliona Kitenge alipiga magoti pale chini. Akasema milioni 200 Yusufu Mlela amemletea dadangu. Kwa kile kitendo kilionyesha kwamba Bwana Kitenge kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye hana msimamo.
Anaga msimamo yule.
Hana msimamo kwa sababu ni Yuda.
Siku hizi anaitwa Yuda afu kweli. Yuda, Yuda yani.
Unajua kuna mtu mmoja hivi Kwenye familia fulani hivi imekaa vizuri kimziki, anaitwa Yuda. Mdada mmoja hivi anaitwa Yuda. Sasa leo tunapata Yuda part 2.
Ah, kweli kweli. Da, isee.
Sasa Bwana Kitenge ameonekana ni Yuda kwa sababu ameingilia kwanza mapenzi ya Yusufu Mlela. Ikumbuka kwamba Yusufu Mlela na Beyonce Wabuza walikuwa ni wapenzi, lakini pia ni kama ameleta dharau pia, kwa sababu huyo mtu ambaye alikuwa anatembea na Beyonce ndio mtu ambaye alikuwa anatembea na dada yake.
Da, isee.
Kwa hiyo unajua kuna watu wengine walikuwa na wasiwasi kwamba ule urafiki wa Ebitoke na kaka yake, watu wengine walikuwa wanasema inawezekana yule sio kaka yake.
Ah, kuna watu walihisi kama kuna kwichi zinaendelea, unajua ishaiwa hivyo.
Inawezekana sio kaka yake, ila make neno kaka, mimi ni kaka, mimi ni kaka lilikuwa linatumika sana.
Unajua mtu kama kaka yako kujielezea mara nyingi, mimi ni kaka, mimi ni kaka, watu wanachoka, mimi ni kaka, wewe kila kitu wewe ni kaka vipi?
Mara nyingi kaka ni kaka tu, hata sio hata usiposema ni kaka, lakini wale watu bwana wanafanana vichogo.
Kaka ni kaka, hata usiposema wewe ni kaka tu. Hivyo wanafanana hata kidogo wale watu. Ni ukaka wa mbali, vichogo.
Vichogo. Wanafanana
I say, sasa mi moja kati ya kitu kibaya ambacho amekifanya bwana Kitenge ni aibu kwamba kwanza katoka na mwanamke ambaye alimuibia mdogo wake mwanaume.
vichogo.
Hiyo ni moja, ambaye ni Beyonce Wabuza. Lakini mbili, kaiba mpaka hela za mdogo wake. Imagine brother, unaiba hela za mdogo wako, sio umuongezee.
Na Ebitoke ameandika tangazo pale, akasema huyu ni most wanted.
Kaandika most wanted.
Yaani kwamba atakayempata anaweza akapewa hata zawadi. Lakini mimi huwa najiuliza kwamba huyu bwana Kitenge ni mwanasheria kweli?
Hivi jamaa atakuwa amejificha hoteli?
Kwa wanasheria mimi nawaheshimu sana.
Atakuwa alimjaza tu akamwambia Ebitoke nilindie hii siri. Ndio maana Ebitoke akamwambia nitakuvua nguo.
Ndio nasema nitakuvua nguo.
Atakuwa alimwambia nilindie siri niwapige mikwala, wataniona niko mjini sina kitu hapa. Mimi mwanasheria nitatoa vyeti.
Lakini bado watu wana wasiwasi kwamba hivi hii ni kweli, huyu mtu huyu ni kweli au bado ni kiki za kina Ebitoke. Unajua bwana, wasanii siku hizi wamekuwa na kiki sana. Unajua mpaka Yusufu Mlela anakuja anapatana na Ebitoke. Kuna watu wengine waliona kwamba labda mwanzoni walikuwa wakoshana, labda ile Beyonce Wabuza kupigwa na wigi ilikuwa ni action. So unakumbuka Beyonce Wabuza alipigwa na wigi, baadaye akasema mimi na Yusufu Mlela so wapenzi.
Alivuliwa wigi.
Alafu baada ya muda tena tunaona tena huyu huyo Beyonce Wabuza anatoka na Q-Boy Msafi.
Afu naye akaja akamkana.
Naye akasema tu tulikuwa tu. Kwa hiyo inawezekana bwana hivi vitu labda ni si ni kiki tuseme au ni nini, kwa sababu tunashindwa kuelewa, kwa sababu kama kweli ingekuwa ni vitu ambavyo ni nani tungeona hivi vitu.
Yes, kweli.
Inawezekana labda ni kiki bwana.
Aya, kwenye hili kwa la bwana Kitenge, yule bwana akili yake ni kama imefauka kidogo. Ni kama imefauka kidogo ukifuatilia Bwana Kitenge.
Nani sasa? Mi nadhani hata nani Ebitoke ni kama amechanganyikiwa,
Inawezekana.
kwa sababu inaonekana labda kama amechanganyikiwa kwa sababu kuna
Au ameishiwa hela yeye na blaza yake wakakubaliana tu kwamba blaza, hela tumeishiwa, tufanye nini? Wewe uibe hela nini? Nikupige kesi ya hela? Ah, ndugu wangu, nipige kesi ya hela. Wananzengo wakiingilia kati itakuwa
Kwa sababu ukiona video hii unaona Ebitoke akionekana kwamba ana hasira sana, ana hasira na amesema kwamba amecheka, yani kicheko fulani hivi ambacho sio kizuri. Inawezekana labda kwa namna moja au nyingine ni kama
kama kiki.
amechanganyikiwa. Inawezekana Kitenge pia amempiga hela ndefu.
Say, akampiga yule bwana, yule mwanamke bwana anaonekana hela anapenda sana.
Ila
Ashasema ana nywele za milioni 3 blaza.
nani Beyonce Wabuza, ya, kwa hiyo unamaanisha kwamba hizo hela za bwana Kitenge alizompiga nani Ebitoke akaenda kumpelekea Beyonce.
Beyonce. Naye anasukaga vitu vya milioni 3. Beyonce alimpiga Ebitoke. Mzigo umepelekwa kwa Beyonce huo.
Sasa hivi kitendo cha Kitenge kama kweli ametembea na Beyonce kama wanavyosema Ebitoke, dada mtu, kinamaanisha nini? Unajua hivi huyu Kitenge hajaona mwanamke mzuri yoyote mpaka aende kumfuata yule mwanamke ambaye alikuwa na dada yake, kwa sababu kuna au Kitenge na nani huyu Yusufu Mlela ni watu ambao ni mtu na mtoso wake. Inawezekana Kitenge alikuwa anampenda Ebitoke, sio kama kaka, anampenda kimapenzi, na alipoona kwamba Yusufu Mlela amemrudia Ebitoke ambaye labda yeye akashindwa kufanikisha mambo yake, akaamua sasa kwenda kumlipizia sasa Yusufu Mlela.
Au
Ni kama anaenda kuwaumiza hivi.
Umejaribu kuwaza kwa sauti vizuri, lakini mi kitu kinachoniumiza akili muda wote najiuliza tu. Yani ile huyu jamaa, ule ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Beyonce na Ebitoke na ambavyo walikuwa yani ile distance walikutana vipi na ilikuwaje yani? Au jamaa alimtafuta Beyonce kwamba bana nataka tumalize ule ugomvi wenu na Ebitoke na vitu kama hivyo.
Ah, unajua ndicho kusema kama aliiba hela, na mtu akiwa na hela si unajua.
Oya uko wapi?
Uko wapi?
Njoo sehemu fulani hapo.
Njoo hapa nataka ni ndongee. Anaweza akasema tunataka tuongee kuhusu
Anaweza kama amebeba kama M5 hivi ameamsha nazo.
M5 ni hela ndogo sana kwa Ebitoke safari hii. Ebitoke asingelaumu.
Aya, kumbebea M5 sio kitu kidogo msanii.
M5 ni hela ndogo. Unajua Ebitoke amemweka huyu kama ndo nani ni benki yake au ni cha mhasibu.
Unachukua tu M5 unaamsha. Benki yake. Alafu alikuwa na hela za ubalozi pia Ebitoke.
Hela zile milioni 200 sasa.
Anaweza akawa amebeba hata milioni 10, 20, 30.
Milioni 10 sema amepiga milioni 50.
Alafu akaenda kujifungia tu hotelini.
Hela za ubalozi, maana ubalozi unajua hela zao zinaonekana ni tamu, lakini zinafanyika kazi muda mrefu sana. Unaweza ukafanya kazi hata miaka 3. Yaani umepewa milioni 200 lakini unawakilisha, ni kama unavyomsajili mchezaji.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo mimi sitaki kuamini kama Ebitoke ana mpunga mzito kiasi hicho. Unajua kwa nini nasema hivyo? Moja kati ya nukuu ya Ebitoke kwenye posti zake sio ya muda mrefu sana. Alisema ana wish, anaongelea sana kwamba akinunua gari siku hiyo sijui itakuwaje. Yaani kuonyesha kwamba bado ana mzigo anautafuta wa gari ambalo analitaka. Umeona?
Gari kubwa sasa.
Kwa huenda anatafuta, kuna gari moja ilikuwa ya Shilole nadhani alikuwa anaiongelea. Natamani sana na nini na nini. Shilole akamwambia siku ukinunua gari wewe sijui itakuwaje hivi na hivi na vile. Kwa wasanii bana pia maneno yao kama gari haijanunuliwa mpaka leo
Sasa wanataka magari makubwa, lakini Ebitoke na nimeona siku ile wakati ni kama ana KICT fulani hivi.
mzigo anao, lakini huwa wanachukua wanatumia sana vya washikaji nani nani.
Hivi Uber na nini.
Brand wale wataki kupanda na gari za tupande wote kwenye koro kwenye nini huko. Kwa hiyo bwana mambo ni mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimefurahisha ni hiyo. Lakini pia kikubwa bwana mtazamaji, kama utamuona popote bwana Kitenge, basi unaweza ukampeleka kwa bibi Ebitoke na mkamalizana kama ambavyo amesema ni most wanted. Asante sana kwa kutazama BONGOCONNECT Bongo Connect. Mimi naitwa Samba, nilikuwa na Mr. Golden Voice.